Mtalii mmoja raia wa Israeli ambaye jina lake halijafahamika, mwanamke amefariki dunia huku wengine watano wakijeruhiwa katika ajali ya gari lililotokea ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Jumapili Januari 5, 2025 na kaimu meneja wa uhusiano wa umma wa NCAA Hamisi Ndambaya, imeeleza ajali hiyo ilitokea siku ya Jumamosi Januari 4, 2025 majira ya saa 8:45 mchana. Taarifa hiyo inaeleza kuwa ajali hiyo ilihusisha gari ya utalii iliyomilikiwa na kampuni ya Wakali Safaris iliyokuwa na namba za usajili T 450 APB. Ajali hii imetokea kati ya Viewpoint na lango kuu la Lodwar, ambapo gari hilo lilikuwa na watu saba ambao kati yao sita ni raia wa Israeli na mmoja ni Mtanzania ambaye pia ni dereva wa gari hilo. Ajali hiyo imesababisha majeraha watano na mmoja amefariki dunia ambaye ni mwanamke. Hali ya dereva ni mzima na anaendelea vizuri. Dambaya amesema baada ya ajali hiyo kutokea, majeruhi wa ajali hiyo walipelekwa hospitali ya Lutheran na FEM zilizopo wilayani Karatu kwa huduma ya kwanza na baadaye kusafirishwa kwenda hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center maarufu kama Selian kwa matibabu zaidi. NCAA imewakumbusha madereva wote wa magari ya utalii kuzingatia sheria za barabarani na za hifadhi ili kuendelea kuwa salama kwa wageni na vyombo wanavyotumia wakati wote wanapokuwa hifadhini. Mamlaka itaendelea kutoa taarifa kadri inavyowezekana. Tunamwomba Mungu awezeshe majeraha wapone haraka. Hiyo ilikuwa ni taarifa kutokea mamlaka mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na ajali hiyo ambayo imeweza kutokea. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.